Najaribu kuwaza na kufikiria kwamba kuna kitu kinaitwa heshima. Sasa nawaza kwamba hivi heshima ni kitu gani? Kwa sababu naona watu sasa tunaweza tukamwacha Mungu na kusudi lake na kuanza kudhani tutakuwa tuko salama sana tutakapoinuliwa na watu na kufurahiwa na watu na kusifiwa na watu. Lakini kitu nachotaka nikwambie ni kwamba heshima haiongezi chochote wala haipunguzi chochote, kwa sababu Mungu hakuangalii kwa sababu watu wanasema wewe uko vizuri. Yeye Mungu bado anaangalia moyo. Mungu hakuangalii kwa sababu watu wote wanakuangalia au wanakusifia. Usijaribu kujidanganya kwa sababu ya sifa za watu. Hebu nisikie, sifa haziongezi kitu chochote. Wewe unachotakiwa tu ni moyo wako uzidi kubadilika. Mungu anahitaji sana watu waaminifu. Nakwambia hivi, sifa zinalewesha, na ukitaka ujue sifa zinalewesha, angalia kwa watu wengi, unakuta kabisa anaposifiwa ni kweli anaonekana hajalewa na sifa, lakini ukitaka kujua sifa zimekulewesha ni vile ambavyo unarudi kuzibaka, yani unarudi kuanza na wewe kujiona ndivyo ulivyo, unaanza kuona ni kama ndivyo ulivyo na wewe ndo, yani ndivyo hivyo hivyo ulivyo, kumbe sivyo. Yani watu kukwambia uko hivyo haimaanishi uko hivyo. Wewe bado unataka uendelee kusafishika mbele za Mungu, bado ni mchafu tu. Usipoangalia heshima itakukwamisha, umaarufu utakukwamisha. Wewe unahitaji Mungu, hauhitaji umaarufu. Na Mungu anataka ujue wewe ni mmoja, yaani wewe sio wengi, ni mmoja. Mwanadamu nimejua kitu kimoja anachotafuta, anataka kujiaminisha kuwa yeye ni wengi zaidi ya wengi. Mwanadamu ni mmoja, una mkono mmoja, una kichwa kimoja, una miguu hivyo hivyo. Lazima ujue wewe ni mtu mmoja. Unahitaji tu Mungu, hauhitaji heshima za watu, hauhitaji kupendwa na watu, hauhitaji kusifiwa na watu. Na unataka ujiulize, kwani unataka kusifiwa na watu? Kwani unataka kuheshimiwa na watu? Ndugu, nataka kuwa Mungu, lazima ujue Mungu ni mmoja. Wewe unataka kumheshimu Mungu na ujue wewe ni mmoja tu. Wewe uko kama wengine, hakuna ulichomzidi mtu. Wewe mwendee Mungu, badilika wewe kama wewe. Badiliko ni kwa faida yako. Amen.
Mtumishi Paul.